Na nyumba mpaka lini?
Wewe nani brother Ima, subiri nikwambie kitu. Unajua mimi nimewasikia nimesikia kote mlikoanza kuongea.
Unaongea nini kwanza wewe? Hivi jamani, ndugu zangu.
Nyumba haiuzwi.
Hivi hiyo mada kwa nini mmeileta saa hizi na mnaona cha naona shangani ni kufanya kazi huko?
Do you understand me?
Nyumba lazima iuzwe, atake asitake, nyumba lazima iuzwe.
Mtanitela imweka shinali.
Hao wenyewe wanaosema nyumba isiuzwe wana kazi gani?
Tuiuzeni
Hawana hata kazi. Hawajielewi.
hii nyumba, tuiuze.
Nyumba lazima iuzwe, yaani
Iuzwe kafanye biashara.
Ah, nyumba yetu iuzwe.
kivyovyote vile lazima nyumba iuzwe.
Alafu wewe sisi umekaa kimya. Wewe mimi ndo nakutetea. Mimi mwanaume naweza kwenda hata vitani kesho kutwa.
Maana mimi nawaangalia hawa nawaangalia hawa wanachokizungumza, mimi hata sikielewi.
Wewe na mwanao mtakaa hapa.
Yaani mimi naomba tusikilizane kitu kimoja. Hii nyumba haitakiwi kuuzwa.
Kwa nini?
Baba yetu na mama yetu wamejenga nyumba kwa kutumia gharama kubwa kwa ajili yetu sisi. Alafu leo hii mnataka muuze nyumba ili tukae wapi sasa?
Tunatakiwa tuiuze nyumba ili kila mtu akajitafutie cha kwake. Haya, sasa hapa tunagawana nini ndugu yangu?
Eh.
Hebu iuzwe.
Nyumba lazima iuzwe, msingi uko pale pale. Yaani wewe uhamishe agenda, usihamishe agenda, lakini nyumba lazima iuzwe.
Wewe unakataje hivyo? Hebu kaa vizuri. Unashangaa shangaa nini?
Oa, nisikilizeni vizuri sasa.
Unashangaa shangaa nini?
Naongea sasa.
Na wewe cha pombe
Sawa.
Dada, mnamsikiliza nini wewe cha pombe kwanza
unapiga kelele,
Mimi sio mrevi.
anyanyuke aondoke.
wewe mlevi.
Mimi sio mrevi na wala sijalewa.
Msikilize
Nime nani tu kidogo ili ni set mind iwe
wewe, msikilize tu naye anasemaje.
Haujalewa.
fresh ili nikija nizungumze point
Haya, ongea, tunakusikiliza, tunakusikiliza.
Mate yanakutoka mdomoni haujalewa.
Hamna, sijalewa. Yaani mzee alijenga nyumba kwa sababu ya watoto wake.
Cheua ya kwako nayo.
Watoto ndo sisi. Hivi mnafikiri kwamba sisi wajukuu watakaa wapi mnafikiri?
Na nyinyi mnataka mkajenge za kwenu.
Ehe, nyie hamzai nyie.
Ah, wajukuu wana baba
Wewe unategemea wajukuu?
Hamna watoto.
zao.
Wewe unategemea nyumba ya baba ndio hiyo nyumba ya wajukuu zako?
Eh, waje waishi
Kwani yeye alijenga kwa
Nyumba lazima
wajukuu zetu hapa.
ajili gani? Si
iuzwe.
Unajua sasa hivi kila mtu hapa ameshakuwa na maisha yake.
alijenga kwa ajili ya watoto wake.
Ndio maana nawaambia kila mtu achukue chake atembee.
We dada.
Hiyo haiwezekani.
Huyo anasema hivyo kwa sababu yeye hana kazi, hana pa kwenda.
Wewe kama una maisha yako na maisha yako, nyumba ya wazazi itabaki pale pale. Mimi hilo swala hata siliungi mkono.
Sasa
Nyinyi kama mnauza
Wewe nyanyuka hapa.
stop talking sister.
endeleeni wenyewe na laana zenu. Mimi sihusiki kwenye hiyo laana.
Wewe unaongea hivyo kwa sababu
Stop talking sister.
Yaani
huna sehemu ya kukaa, ndio maana unaongea hivyo.
Hey,
Hebu toka.
Ungekuwa una sehemu ya kukaa usingelalamika masuala ya nyumba.
ndio maana babangu alijenga nyumba ili sisi
Sawa.
Nyumba inauzwa.
tupate mahali pa kukaa. Kama
I want to tell you
Mbona
sina pa kukaa
someone.
tunashindwa
kwa babangu papo.
I want to tell someone.
kuelewana ndugu zangu?
Wait, wait. I want to tell someone.
Amsubirieni kwanza.
Wait, wait.
Mimi sijawahi kuwa mkorofi.
Huyu naye anasemaje sijui.
Ngojeni ninyanyuke.
Hamjawahi kuniona mimi kama mkorofi.
Sio anasemaje?
Sio mkorofi wewe.
Nyinyi ndo yaani nyinyi ndo
Ngoja.
Nyumba lazima iuzwe.
mmelewa. Mnashindwa hata huyu aliolewa anaongea point kuliko nyinyi ambao ni wazima.
Nyie hamna makazi ya kukaa, inatakiwa mkatafute makazi huko.
Kila mtu yaani kila mtu ajikatae, anakatae.
Ndio maana wazazi walijenga, ndio maana wazazi walijenga ili tupate pa kukaa.
Mzazi alijenga nyumba kwa kukujengea wewe.
We nini? Kaa hapo. Unahangaika nini? Hebu kaa.
Mzazi alijenga nyumba kwa kutegemea wewe.
Wewe.
Mzazi kajenga nyumba, kwa hiyo mzazi kishafariki tunauza nyumba, kila mtu anakufa na chake.
Hebu kaa hapo. Unapenda kushangaa shangaa unashangaa nini? Na ponza bonge bao.
Ndugu yangu, punguza pombe. Takuua hizi pombe siku moja unajua.
Pombe sinakunywa mimi brother. Tunaongelea masuala ya nyumba sio masuala ya pombe.
Ah, hili lishaisha hili, si tunauza nyumba.
Nitakuzingua brother. Nitakuzingua babu.
Sikia nikwambie, si nyumba tunauza. Mambo ya kulewa lewa kwako
Nyumba I say.
Huyo mbebe mpelekeni nje huyo.
unategemea nyumba.
Nyumba haiuzwi nakwambia nyumba.
Nyumba lazima
Baba
Ona, ona, ona,
iuzwe.
yangu nyumba haiuzwi.
ona, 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 ona.
Nyumba lazima.
Shangazi nyanyuka.
Nadhani tumeelewana.
Hey. Sasa mwenye nyumba naona kaja.
Mwenye nyumba? Bwana.
No, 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 no.